Zaidi ya wananchi 3,000 wa kata ya Mapinga wilaya Bagamoyo mkoani Pwani wamejitokeza na kusafisha eneo linalotarajiwa kujengwa shule ya sekondari kwa nguvu zao wenyewe, ikiwa ni sehemu ya kuwasaidia watoto wao wanaotembea umbali mrefu kutafuta elimu, hali inayosababisha kukumbwa na baadhi ya vishawishi ikiwemo ubakaji na kupelekea upatikanaji wa mimba za utotoni. Tupate taarifa zaidi kutoka Mapinga, Bagamoyo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na ITV mara baada ya kufika katika eneo hilo lililopo kitongoji cha Udindivu, wakazi hao wamesema kumekuwa na changamoto za watoto hao kutembea umbali mrefu, hali ambayo inasababisha hata wanafunzi kufika shule wakiwa wamechoka na kupata vishawishi njiani vinavyochochea baadhi ya watoto kukumbwa na ukatili wa kijinsia na wengine kuacha shule ili kuepukana na vishawishi hivyo.
Sasa ni umbali mrefu sana kwa watoto wetu ambao walikuwa wanahangaika, hasa kwa watoto wa kike. Kwa kweli tulikuwa tuko katika wakati mgumu, watoto wa kike walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri, kwa sababu watoto wa kike sasa hivi imekuwa tuna changamoto nao sana. Kiasi umbali wanaposoma umbali mrefu tunakuwa tunapata shida, mimba za utotoni zinakuwa nyingi, unyanyasaji wa kijinsia unakuwa ni mwingi, usafiri unakuwa ni shida, hakuna usafiri wa kuwatoa huku mpaka shuleni. Kwa hiyo changamoto iliyokuwa ndio hiyo kubwa tuliyokuwa nayo.
Wanasoma mbali, wanapata shida. Alafu tatizo kubwa linalokuwa wanafunzi wetu wanapata mimba za barabarani. Mzazi kama mzazi unasema mwanangu anafika shule, kumbe mwanafunzi afiki shule. Nikizidi hususan hawa madereva wa bodaboda, watoto wetu wanateka, wanafanya vitendo vibaya, matokeo yake wanapata mimba za shuleni. Kwa hiyo kwa kupata eneo hili tunashukuru sana sana sana. Wanafunzi wetu watasoma vizuri na wataendelea vizuri kwa vile hapa karibu na nyumbani na sie.
Baadhi ya viongozi wa Bagamoyo walioshiriki katika zoezi hilo wamesema kutokana na changamoto hizo wameona kuna umuhimu wa kuunganisha nguvu na wananchi hao ambao tayari wameshakusanya tofali zaidi ya 4,000, huku shule hiyo ikitegemewa kusaidia baadhi ya vitongoji vya Udindivu, Changwaela, Kiembeni, Kiharaka, Tungutungu, Mtambani na kata jirani za Kerege na Mbweni.
Tajenga shule kwa ajili ya kupunguzia umbali watoto. Na sasa hivi kweli baada ya uchaguzi tumeanza kazi, tumefyeka na sasa hivi tunalima. Nafikiri unaona wananchi kwenye kata nzima wamekuja wawakilishi, na sasa hivi tunafyeka, na sisi kama wananchi tumeshatoa kwa niaba ya wananchi wa kata Mapinga matofali kama unayoona yale pale.
Katika kata ya Mapinga mpaka sasa kuna shule moja ya sekondari ya kata, lakini kutokana na ukubwa wa kata ya Mapinga, Mapinga ni kubwa sana, ina vitongoji vingi sana. Kwa hiyo shule moja ya sekondari haitoshelezi, tunahitaji tupate shule nyingine ambayo ndio hii tunaiandaa sasa.